Halo, habari za leo, karibuni tena Pedals and Roses Stories. Ni Rosie, ninaishi na VVU. Leo nataka nizungumzie njia za kupambana na unyanyapaa. Kwa sababu unyanyapaa wa watu wanaoishi na virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini bado upo na watu bado wanaendelea kunyanyapaliwa, bado watu wanaendelea kukutana na hii hali ya kunyanyapaliwa. Unyanyapaa haujaisha, bado upo. Hatujautua mzigo wa unyanyapaliwa, bado tumeubeba mzigo wa kunyanyapaliwa kichwani. Kwa hiyo namba moja ni kuepuka lugha za kudhalilisha. Yaani tuepuke lugha za kuwadhalilisha watu walioathirika, kuwaita majina, kuwaambia wamejitakia, kuwaambia wametavuna walichokipanda, kuwaita ni maiti zinazotembea. Kwa hiyo tuepuke kuzungumza lugha za kudhalilisha waathirika. Namba mbili, kuhakikisha haki na usawa kwa wote, hasa sehemu za kazi. Tuhakikishe kwamba hakuna mtu anayebaguliwa. Kila mtu awe treated sawa na mtu mwingine. Hata kama umemjua mtu kwamba ana virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini, mthamini, muone kama ni mtu kama watu wengine. Mtreat vizuri kama unavyowatirisi wafanyakazi wengine vizuri. Kama kuna increment na yeye mpe. Kama kuna kupandishwa vyeo na yeye mpandishe vyeo kama wengine wanavyopandishwa vyeo. Msimbague mwathirika. Alafu kuheshimu na kuunga mkono watu wanaoishi na VVU. Kuwathamini na kuwaheshimu. Yaani watu wanaoishi na VVU wasionekane kutengwa, wasionekane kubaguliwa, wasionekane watu ambao yani wapo wapo tu hawana thamani yoyote ile katika jamii. Naona hii hali inawakatisha tamaa, hii hali inawarudisha nyuma, hii hali inawashushia kinga za mwili waathirika, kwa sababu wanajiona wao ni wakosaji katika jamii, wanajiona ni maiti zinazotembea, wanajiona ni wafu wa kesho au wafu wa leo, wakati kila mwanadamu atakufa, hakuna ambaye hatokufa. Sisi sote ni wapitaji tu hapa duniani, na siku ikifika tunaondoka. Sasa kwa nini tumnyanyapae mtu mwingine? Kwa nini mtu mwingine ndo aonekane ni mkosaji? Kwa nini sisi ndo tuwe watu wa kuhukumu? Tusihukumu. Kazi ya kuhukumu tumwachie Mwenyezi Mungu pekee, ndiye mwenye kuhukumu. Kwa hiyo tuwathamini waathirika na tuwaheshimu, tuwaone pia ni binadamu kama binadamu wengine. Halafu kuelimisha jamii kuhusu ukweli wa VVU na ukimwi. Kwa hiyo kwa sababu jamii inakuwa haielewi na pengine ndo maana inaendelea kuwanyanyapaa watu waathirika. Lakini hata kama mtu ambaye sio mwathirika, huna haja ya kumnyanyapaa mtu. Kwa nini umnyanyapae mtu? Naona. Sasa watu waweze kutofautisha kati ya VVU na ukimwi. Virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini, kifupi chake VVU. Haya ni maambukizi ya mwanzoni. Mtu anaishi na VVU kwa muda mrefu tu, miaka nenda rudi, bila kufika kwenye hatua ya ukimwi. Ukimwi hii ni hatua ya mwisho. Kwa hiyo unapomwambia mtu fulani ana ukimwi, yuko kwenye hatua za mwisho. Kwa hiyo jamii, mjaribu kutofautisha kati ya VVU na ukimwi. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kucomment, kulike na kusubscribe kwenye hii channel ili muendelee kunufaika na elimu ninayokuwa naitoa kuhusu maisha ya VVU. Asanteni sana.